Nikukaribishe katika simulizi mpya na nzuri na yenye kusisimua. Simulizi inakwenda kwa jina la The University Life. Mwandishi ni Angellava Jose na msimuliaji wako ni mimi Simon Erio. Kama kawaida, tunaanza na sehemu ya kwanza. Ni asubuhi na mapema, kijana mmoja mtanashati smart alikuwa akiendesha gari kuelekea chuo. Kijana huyu ndani ya gari lake alikuwa anasikiliza nyimbo nzuri za mapenzi, nyimbo ambazo zilimsisimua na kutabasamu, kila kitu kilichomfanya azidi kuonekana mzuri. Ukweli kijana yule alikuwa handsome kiasi kwamba wasichana wengi walikuwa wanamgombania kila wanapomuona. Alikuwa mrefu kiasi, mwenye mwili uliojengeka, tena mwili uliojengeka kimazoezi, na tabasamu lake ndo lilikuwa likiwamaliza warembo wote wa chuo. Kijana yule hakika alikuwa Mtanzania halisi, lakini wengi walipomuona walihisi ana asili ya Kiarabu, kwani ilikuwa ukizitazama lipsi zake zilikuwa na rangi nzuri ya pinki iliyofanya azidi kupendezesha tabasamu lake. Ukweli Mungu alijua kumtunuku kijana yule kila kitu kizuri walichokuwa wanapenda wanawake. Alipokuwa anaendelea kuendesha, ghafla alimuona dada mmoja akiwa anatembea pembezoni mwa barabara, akitembea kwa mwendo wa taratibu sana. Naye taratibu alipunguza spidi ya gari na alipomfikia alisimamisha gari. Yule dada alishtuka na alipogeuka gari lile lilikuwa pembeni yake. Alistaajabu baada ya kumuona kijana yule, kwani hakuwahi kuona handsome kama yule hapo kabla. Yule kijana huku akiwa amefungua kioo cha gari alianza kumsalimia dada yule kwa kumwambia mambo poa. Alijibu mrembo yule kwa sauti nzuri iliyotoka kooni bila kipingamizi chochote. Akamuuliza, samahani dada, unaelekea wapi? Dada yule akajibu, naelekea chuoni. Oh, hata mimi naelekea huko huko, naomba nikupe lifti. Asante, usijali. Twende bwana, usiwe hivyo. Si nimekuambia hata mimi mwanachuo, kwa nini unakataa kwenda na mimi? Mrembo yule aliamua tu kuingia kwenye gari lile la kifahari. Ukimya ulitawala ndani ya gari, huku kila mmoja akiwa anamwangalia mwenzake kwa macho ya wizi. Yule kijana aliamua kuvunja ukimya na akaanza kuzungumza kwa kusema, samahani mrembo, mimi naitwa Alexander, sijui mwenzangu unaitwa nani? Naitwa Haila. Wow, hongera, una jina zuri. Mazungumzo yakaendelea kwa kumuuliza, hivi Haila, pale chuoni unachukua kozi gani? Akajibu, nachukua Bachelor of Arts in Library and Information Studies. Akajibiwa, oh, kozi nzuri sana. Naye akajibu asante. Basi waliendelea kupiga stori za hapa na pale, walijikuta wanazoeana. Moyoni Alexander alikuwa amempenda sana Haila, lakini aliona shida kumwambia, kwani alihofu kuwa Haila anaweza akadhani yeye ni playboy. Kwa upande wa Haila pia alikuwa amevutiwa na handsome yule wa chuo, kwani alikuwa mcheshi na mkarimu, lakini alijitahidi kuficha hisia zake, kwani alikumbuka maneno ya shangazi yake kuwa akienda chuo atakutana na wanaume wengi wazuri tena wenye hela na magari, na watamwambia wanampenda, lakini asije akashawishika, kwani wanaume hao hawana mapenzi ya dhati, wanachohitaji ni kutumia tu miili ya wanawake na kuacha solemba. Haila kila alipokuwa anakumbuka maneno ya shangazi yake alijikuta anapoteza hisia za kuwa na mwanaume yeyote. Mpaka muda huo Haila alikuwa hajawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, na alikuwa anamwomba Mungu amsaidie amalize masomo yake salama na apate mume bora kwa ajili ya maisha yake. Walipokaribia maeneo ya chuo, Alexander alimwambia Haila, Haila, tunakaribia chuo, naomba tubadilishane namba za simu ili baadaye tuwasiliane, ikiwezekana turudi wote nyumbani. Haila hakuwa na jinsi, aliamua kumpa Alexander namba zake na hatimaye walifika chuo, wakasimamisha gari, wakashuka wote. Waliposhuka, Alexander alimwambia Haila, mpenzi, nakutakia masomo mema, kwa heri.
Tutaonana baadaye, alisema hivyo akaondoka. Maneno hayo yalimchanganya sana Haila, hasa neno mpenzi, kwani hakuwahi kuitwa jina hilo tangu anazaliwa. Pembeni kidogo walikuwa wamesimama warembo watatu. Hawa walikuwa warembo haswa na walikuwa wanavaa vizuri, nywele walikuwa wanasuka kila style. Mikononi walikuwa wameshika simu nzuri za iPhone zilizokuwa za gharama kwelikweli. Walijulikana kwa majina ya Najrat, Helen na Juliet. Walikuwa wanaongea stori zao za kawaida huku wakiwa wanacheka sana. Yaani wewe mwanaume gani yule? Yaani yule huwezi hata kumtambulisha kwa marafiki zako. Kwanza hana hata hela, alisema Helen. Akacheka. Da, kwa hiyo mnanishauri niachane naye? Aliuliza swali hilo Juliet huku akiwa anawaangalia marafiki zake. Akajibiwa, mimi sijui, labda tumuulize Najrat, alijibu Helen huku akimwangalia Najrat na kugundua kuwa Najrat kuna kitu alikuwa anakiangalia pembeni. Akaulizwa, unaangalia nini wewe? Aliuliza Helen. Sasa shoga, namwangalia yule Haila aliyeshuka kwenye gari la Alexander. Nimeshangaa sana, mshamba kama yule anaingiaje kwenye gari la handsome wa chuo? Akamuuliza, unasemaje? Alexander ndiyemjua mimi au? Aliuliza Juliet. Akajibiwa, ndio huyo huyo mwenyewe, bado haijaingia akilini kabisa, alijibu Najrat. Mimi sijaelewa, mnamaanisha yule Alexander rais wa chuo au? Aliuliza Helen. Alijibu Najrat kwa kumwambia ndio, rais wa chuo yule ambaye watu wanasemaga Mwarabu, aliuliza Juliet. Mwarabu? Yule sio Mwarabu, ni Mtanzania halisi, alisema Najrat. Alihoji Helen, mbona sasa amekaa kishombeshombe? Kaambiwa ndo hivyo, Mungu kamtunuku uzuri. Sasa huyo Haila kafata nini kwenye gari la Alexander? Aliuliza Helen. Asema mwenyewe sielewi, ngoja nitamuuliza, maana haiwezekani atoke na handsome kama yule, tena rais wa chuo. Basi warembo waliendelea kuongea huku akishangaa sana imekuwaje Haila ameingia kwenye gari la Alexander katika chuo kile kikuu. Wasichana wengi walikuwa wanampenda sana Alexander kutokana na uzuri wake na status aliyokuwa nayo pale chuoni. Lakini kitu ambacho walikuwa hawakielewi ni jinsi Alexander alivyokuwa busy na mambo yake. Yaani hakuwa na muda wa kushobokea warembo wa chuo waliokuwa wamejaa kila aina ya tamaa. Wengi wao walikuwa wanajiingiza kwenye vitendo viovu ili tu kukidhi mahitaji yao. Walihitaji kubadilisha staili za kusuka kila wiki, nguo walikuwa wanavaa kwa fashion. Kila mmoja alitaka kuonekana ni zaidi ya mwenzake, kitu kilichopelekea kutafuta masponsors kila kukicha. Kwa Haila alitembea kuelekea sehemu ile waliokuwa wamesimama marafiki zake. Alipofika aliwasalimia kwa kusema mambo, wakajibu poa. Haila mzima? Mimi mzima, sijui nyie. Wakajibu kwa pamoja tuko poa. Alisema Helen kwa kumwambia naona siku hizi unatoka na handsome wa chuo. Haila akauliza handsome wa chuo? Unajizima data eh? Akasema mimi siwaelewi, hapa chuoni sina mwanaume yeyote. Akaambiwa acha uongo Haila, leo wewe si umekuja na Alexander? Oh, yule kanipa tu lifti, sio mtu wangu. Lifti? Waliuliza wote kwa pamoja. Kisha akajibu ndio. Akaambiwa siwezi kuamini kabisa kuwa hakuna kitu kinachoendelea kati yenu, alisema Najrat. Kajibu kweli, siwadanganyi. Basi Haila aliendelea kuwasisitizia marafiki zake kuwa hakuna chochote kinachoendelea kati yake na Alexander. Baada ya muda, kila mtu alielekea sehemu yake ya kujifunzia. Nikukumbushe kwa wewe ambaye unaifuatilia simulizi hii, hii ni simulizi mpya ambayo inaitwa The University Life, na hii ni sehemu ya kwanza. Msimuliaji wako ni mimi Simon Erio. Imeandikwa na mtunzi Angellava Joseph. Unataka kufahamu nini kiliendelea? Basi usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii ya The University Life.